Haya maji gani mnaniletea? Nyie ndio mnasababisha sisi tunapata typhoid. Haya maji ya kunywa. Unaletea maji gani haya?
Mume wangu maji ya kunywa. Hayana shida mume wangu.
Nyie ndio mnaosababisha tunapata typhoid.
Hapana mume wangu. Kwani kuna tatizo gani?
Unaletea maji ya chumvi.
Hapana. Hakuna mume wangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini.
Ndio mume wangu.
Yaani najiuliza hivi wewe nilikutoaga wapi? Hivi nilitoa mahari yangu mimi kabisa nikakutolea wewe mahari. Na hizi uliniroga wewe sio bure. Na madawa yako ndio yameanza kuexpire. Naomba unisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Mimi mwanaume. Ni bora ukosee kujenga, utabomoa, lakini sio kukosea kuoa.
Hapana.
Najiuliza nilikosea wapi kwako?
Mume wangu maji tu. Nisamehe.
Maji. Wangu maji tu. Wangu maji tu. Nisikilize. Unahitaji kuishi humu ndani. Unataka kuishi humu ndani. Utafuata sheria na taratibu za humu ndani. Sijui kama unanielewa. Kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, chumbani kwangu usiingie. Na haya mauchafu uchafu yako unayoyapikaga humu ndani, utakula mwenyewe, nitajua sehemu ya kula. Sitajiuliza kwa nini?
Mume wangu.
Wewe. Sikiliza.
Mimi nakupenda.
Uende ukajibadilishe. Hayo manyama unyama uzembe yako hayo uyapunguze. Angalau uwe mwanamke wa design ambayo mimi naitaka. Angalau ujengeke shape iwe na mvuto mama. Napita hata kwa marafiki zangu siwezi kujisifia.
Habari mdogo wangu.
Salama dada, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri dadangu, karibu sana.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Kabisa.
Ndiyo dada.
Hivyo unaendelea vizuri kabisa, uso wako unaonekana una huzuni, unaniambia unaendelea vizuri.
Hapana dada, mimi niko salama.
Kweli?
Mbona mimi sina huzuni?
Kabisa.
Niko kawaida.
Jamani, tumeletewa taarifa kwamba unapigwa, unatukanwa, yaani unazalishwa mbele za watu afu unaniambia unaendelea vizuri.
Sio kweli dada, mimi sinyanyasiki wala siteseki. Na pia hii ni sheria ya ndoa. Kwa shida na raha mtakuwa wote. Nikinyanyasika, nikiteseka, ni mume wangu.
Sasa mimi nimekuja kukuchukua tuende nyumbani. Maana kwa mateso haya mwenzangu hatuwezi kuvumilia kwa sababu tunakupenda. Sio kwamba hata unaburuzwa tu unaburuzwa kisa ni mme unampenda mwenzangu, utakuja utoke na ngozi. He!
Nadhani na wewe umeolewa, si ndio? Changamoto unazozipitia kwenye ndoa unazikimbia au unazivumilia ili uzitatue? Hii ni sheria ya ndoa. Kwa shida na raha mtakuwa wote. Nikinyanyasika, nikiteseka, ni mume wangu. Lazima nimbadilishe ili siku moja asininyanyase.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu, kuna vitu vya kuvumilia na ambavyo sio vya kuvumilia. Hili la kwako limezidi sasa.
Linavumilika dada.
Unatafuta ufe?
Linavumilika.
Ni mwanaume tu.
Atabadilika dadangu.
We bado mdogo, unafurahia maisha ya kupigwa, ya kutukanwa.
Na furaha. Ndiyo nimeridhika naye. Ndiyo. Ndiyo dadangu.
Majirani wote wanaona, wanashuhudia unavyoteseka na kutukanwa kila siku.
Dada, mimi sijali na simsikilizi yoyote. Nachoangalia ni maisha yangu na nailinda ndoa yangu. Natetea heshima yangu. Anitukane, anipige, anidhalilishe, ni wa kwangu. Siwezi kumwacha. Sawa dada. Hata kama ungekuwa ni wewe ungeachika kwa kisa unanyanyasika na mmeo.
Ukitoka hapo utaolewa tena, utapata mme mzuri.
Dada, siwezi kumwacha dada.
Sasa kama mtu anakupiga kila siku bado unamng'ang'ania wa nini? Wa nini unamng'ang'ania?
Nampenda.
Unampenda eh? Penda mama, endelea kupenda. Unampenda.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu. Mimi naondoka.
Wewe kaa.
Asante, nashukuru kwa kuja kunisalimia dadangu.
Tutakuja kuchukua mzoga.
Nashukuru.
Haya, bye, kwa heri.
Asante. Oh, Mungu wangu, majaribu yataisha lini?
Rafiki yangu karibu sana.
Asante.
Tupate hata kahawa. Itakuwa sio mbaya zaidi. Si unajua Arusha baridi.
Baridi hatari.
Yeah. Karibu sana.
Shukrani.
Unajua nilikwambia kabisa ile bajaji ni mbovu. Na kama ile bajaji umeifuata ni kwa sababu ya ule mziki tu.
Ile bajaji pia mwanangu.
Bajaji trip mchanga trip mbele, trip mchanga trip mbele.
Lakini hela zinaingia.
Sawa.
Huyu hapa mtaa mzima hiyo bajaji kuna mtu anayo sasa kwa masomo.
Au sio?
Mwanangu mimi kilichonileta na huko jambo moja. Si wasee na si wanaume. Unajua ni ukiona kitu kinaenda makosa mimi narekebisha. Unajua tena. Sasa mwanangu ipo hivi. Unajua mwanamke ni chombo kizuri sana. Pale ambapo unamtunza, unamjenga vizuri, umeona? Nyumba itakuwa na msimamo mwingine kwa sababu unaujua taratibu. Kwa hiyo ina maana yale majengo madogo madogo ambayo kama yani madogo madogo yani yatafanya faida za kutosha. Utashangaa mwanamke hata mijengo mingi, magari, si unaelewa tena mambo yako ile. Sasa lakini ukija kwenye mambo ya kumdharau mwanamke, kumnyanyasa, kumpiga piga ovyo, yani nafikiri familia itakuwa na nyumba itakuwa na mikosi. Sijamaliza.
Nisikilize, sihitaji umalize. Naomba nikuulize swali. Captain, yaani umetoka kwako Umosi, Muhimbili mpaka hapa kwako.
Sijamaliza lakini
Captain, nisikilize. Mke wangu ni mzuri, eh? Mnene, anavutia, ana shepu, si ndio? Basi nenda kamchukue wewe. Unaona ananyanyasika, hapati huduma zake za muhimu. Kwa nini usimchukue umsaidie?
sijafika huko.
Sihitaji ufike huko ambako unataka kufika. Ninachotaka nikwambie ni msimamo wangu.
Yangu kujenga basi. Mwanamke anahitaji asuya, kanga au vurugu, kwa sababu wakati unamtafuta ulimheshimu. Umeona? Mimi ni rafiki yangu, tunajengana. Ukienda makosa na kurekebisha, ila ulipofika
Captain, kichwa unanipigia tu kelele. Nikwambie kitu. Siku nyingine kama hauna swala lolote na mwanamke wangu, naomba usikanyage hapa.
mwanamke wake wenyewe yule kibonge anahitaji matunzo. Wewe unavyomnyanyasa.
Captain, nisikilize. Nisikilize. Naona unazidi kunivuruga. Nikwambie kitu. Mlango ule ule ulioingilia. Toka.
Nije tena
Toka Captain. Haya, toka. Brother, nisikilize.
bro, bro kivipi tena?
Umemuona ni kibonge. Hata wewe anakufaa. Toka bwana. Toka hapa ni kwangu. Ala.
Karibu shoga yangu.
Asante za kwako. Vipi shemeji amebadilika?
Bado, lakini na imani atabadilika.
Sasa una imani atabadilika? Mtu kila siku ni manyanyaso, ni kukusimanga, ni kukupiga. Unaishije?
Hapana shoga yangu, unajua ni misukosuko katika ndoa. Kwa na imani ipo siku atabadilika, atakuwa mwema. Atanipenda na mimi nitakuwa mwanamke katika wanawake. Bado lakini na imani atabadilika siku moja.
Sasa kwani shoga yangu, nilishakwambia lakini umuache.
Shoga yangu, hilo swala ni gumu sana kwangu kumwacha siwezi, kwa sababu nampenda. Hata wewe ingekuwa ni wewe ungemwacha mmeo? Unajua mambo ya ndoa.
Yule mwanaume habadiliki shoga yangu. Anavyokusema vibaya mtaani, anakusema vibaya mpaka mimi mwenzie nasikia moyo wangu unauma. Nasikia maumivu ndani ya moyo, ndio maana nimekuja hapa.
Wewe ni rafiki yangu, umekuja hapa kunipa ushauri. Kuja tena kumkandia mume wangu kwa nini sasa? Nipe ushauri utakaoweza kunijenga mimi katika ndoa yangu.
Yaani mimi shoga yangu, mimi ninakuja kukuambia ni kwamba napenda maendeleo yako. Napenda uwe vizuri kwenye maisha.
Ndio ananisema ananinyanyasa, lakini moyo hautaki kumwacha. Niko tayari hata kufa, yaani hata aniue, ila
Nakushauri uachane naye. Kwani ni mwanaume wa aina gani yule? Mwanaume yule kwanza hakufai. Cha kwanza wewe sio mwanamume yule wa kuweza kuishi naye, sio mwanaume wa taipu yako. Mwanaume yule mwenyewe mfupi kama vya asubuhi. Na kushangaa unakuwa king'ang'anizi kaa kupe. Hujaona wanaume? Wanaume ni mahandsome.
nimefika mbali shoga yangu.
Shogangu, ni bora ungeondoka kaachana na hili jahazi. Maana mwanaume mwenyewe, yani kwanza ni mwanaume ambaye hakufai. Hakufai shogangu. Hebu cheki maisha ambayo anakuweka. We kila siku ni wakulia, kila siku ni machozi. Mimi mwenyewe naumia. Yaani kitendo ninavyokuona kila siku nakukuta huna amani. Mwenzie mimi naumia shoga yangu. Ndio maana nikasema tu nije nikupe ushauri.
Usijali shoga yangu, ipo siku atabadilika na atakuwa mume bora katika wanaume bora. Nampenda, nitambadilisha.
Haya shoga yangu, mimi naondoka, pambana na jaramba lako.
Sawa, lakini ushoga usiache kuja kunisalimia.
Bye.
Naomba unisikilize kwa makini.
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Waswahili wanasema wewe hunijui mbwa wewe.
Mume wangu.
Hunijui. Babu na nusu. Shenzi wewe. Shetani ambaye huna. Nisikuone kwangu mbwa wewe.
Siondoki.
Sikiliza.
Siondoki, mimi nakupenda.
Nakupa dakika hizi. Unapang'ang'ania hapa ni kwako.
Naomba nisamehe, nitabadilika mume wangu, nisamehe.
Ni kwako humu. Tulijenga wote.
Mume wangu.
Haya. Okota kila kitu, usinitafutie kesi. Usinitafutie kesi.
Naomba nisamehe mume wangu.
Beba kila kitu chako mbwa wewe. Chukua.
Mume wangu siwezi kuondoka.
Sogea. Wewe nitakuua ujue.
Siwezi kuondoka.
Usinitafutie kesi. Nyau kama unijui. Nisikuone kwangu mbwa wewe.
Mume wangu.
Haya. Ondoka.
Nisamehe mume wangu, mimi sitaki kuacha.
Nisikilize nikwambie.
Kuacha siwezi mume wangu.
Tusibembelezane.
Siwezi kuishi bila wewe.
Usio wakati wa kubembelezana. Nisubiri. Unaondoka uondoke mbu wewe. Chapa mwendo. Upaone kituo cha polisi hapa, wale wako urudi hapa. Wengine ni
Dada, vipi, kuna usalama kweli? Kaa hapa huku unalia, vipi, umepata na tatizo gani? Dadangu, sehemu kama hii ni sehemu ambayo ni chafu, ambayo hutakiwi kuwepo hapa, na pia giza karibu linaingia. Sasa ni vipi utakavyoweza kukaa sehemu kama hii? Hebu naomba unieleze matatizo yako, kama kuna uwezekano niweze kukusaidia. Umefukuzwa na mume wako na pa kwenda hauna? Pole sana, ila Mimi nikuombe kitu. Naomba tuongozane mpaka nyumbani. Alafu ukifika nyumbani mimi niangalie jinsi ya kukusaidia, na pia utakavyokaa pale nyumbani nitakusaidia, na unaweza ukaanzisha maisha yako ukaenda popote unapopahitaji ukiwa uko vizuri. Hali hii sio nzuri kuendelea kuwepo hapa.
Dunia imenigeuka mimi. Bora tu siwezi kuishi popote.
Hapana dada yangu, hakuna binadamu mwenye mkosi, wala usijichukulie kabisa kwamba lazima ufe. Hiyo ni kukata tamaa. Hata vitabu vya dini havitaki kabisa binadamu kukata tamaa. Mimi naomba nikusaidie, naomba ukubaliane na mimi, niongozane mimi na wewe niende nikakusaidie, alafu mambo mengine yatafuatia huko mbele. Naomba ukubaliane na mimi, hapa sio pahala pazuri, wala hatua unayotaka kuichukua sio nzuri. Sawa dadangu? Naomba twende. Karibu sana.
Asante kakaangu.
Na pia nilikuwa naomba nikuelekeze kitu katika hii dunia. Vitabu vya dini vinazungumza binadamu hutakiwi kukata tamaa, lakini pia vinasema ukiona upati unachokipenda basi penda unachokipata. Kama umefukuzwa na mwanaume, ujue kabisa labda riziki yako ndio imeishia pale. Alafu inawezekana Mwenyezi Mungu amekuepushia kitu. Unampenda sana mwanaume, kumbe mwisho wenu ungekuwa mbaya, Mungu amekuepushia. Na pia unaweza ukakiona kitu hakina maana, alafu mbele mwisho kikawa na faida na wewe. Mungu anaweza akakupa, alafu ukashangaa, kwa nini nimepata hiki, alafu faida yake unaikuta huko mbele. Miaka yote ukitaka uishi kwa amani, penda ulichokipata. Ulichokipata ndio unatakiwa ukipende, sio ukipende kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Mimi nikwambie tu karibu sana, na hapa utaishi kwa amani. Hiyo hali yako uliyokuwa nayo uondokane nayo, na pia kukata tamaa kwamba bora nife nini ni maneno mabaya sana kwa binadamu. Kwa hiyo karibu sana hapa, utakaa kwa amani kabisa bila ya wasiwasi. Pamoja na maisha yangu mimi ya kuungaunga hivyo hivyo, nguo moja nimevaa siku 4, sina baskeli, sina nini, hali yangu na mimi naungaunga, lakini nitakusaidia kadiri ya uwezo wangu.
Sawa kakaangu, nashukuru kwa msaada wako.
Sawa, karibu sana.
Maana mimi kama mwanamke nateseka sana. Naomba unisaidie, mwanamke moyo wa huruma zaidi ya
Sawa dadangu, karibu sana.
Nashukuru lakini kakaangu, samahani kwa swali kidogo.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka kujua unaishi na nani hapa?
Mimi kwa ukweli kwa sasa naishi peke yangu, ila nilikuwa na mtu, kuna msichana nilikuwa naye anaitwa Irene Shayo. Nilimgharamia sana, lakini mwishowe kutokana na hali yangu ilivyokuwa, sina lolote, maskini ya Mungu, leo nimekula kesho nimelala na njaa, akaamua kuwafuata wenye hela zao. Kwa hiyo na mimi nafsi yangu mpaka leo imeumia kiasi kwamba yani bora tu nimeamua niishi peke yangu. Kwa hiyo hata wewe nimekusaidia na kusaidia kama binadamu mwenzangu, nikiona anateseka roho inaniuma sana, ndio nikaamua nikusaidie. Kwa hiyo mimi hapa niko peke yangu, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hilo mimi wala sina tabu. Sawa basi, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, chumba iko hapo. Mimi kwa kweli nimepanga chumba kimoja tu, mimi nitakuwa nalala tu hapa sebuleni, wala hakuna shida. Wewe utalala tu chumbani huko, maisha yataendelea. Naomba Pia maisha yaendelee. Sawa, basi unaweza ukaenda ukaoga kidogo nini nikakuangalizia hata msosi kidogo ule. Haya sawa, basi wewe huko ukiingia na toilet huko huko utaoga nini, alafu mimi naenda kuandaa chakula.
Kwa hiyo taarifa nilizozipata mke wangu anataka kuolewa.
Na wewe au
Hapana. Kuna mshikaji mmoja nahisi ndo anataka kumuoa. Nashukuru kwanza kwa kuitikia mwito wangu. Bwana, kwa sasa hivi naona kama maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nimekuja kugundua kwamba mimi bila mke wangu siwezi. Mambo yanajiendea endea tu. Still bado nahitaji company ya mke wangu. Namuhitaji mke wangu bado. Kwa hiyo kukuita hapa nahitaji msaada wako.
Naendelea kusikiliza kwa makini. Hayo mambo hilo jambo nitalishughulikia.
Yeah.
Nitalivalia njuga kama la moto. Na nitajaribu kuongea na shemeji yangu na nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu ili mambo yawe sawa. Hilo swala nitalivalia njuga kama la moto na mambo yatakuwa sawa, hata usijali. Nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuongea na mkeo na kumuelewesha, na usijali. Na kuahidi yani kadiri ya uwezo wangu nitapambana. Kwa hiyo isikupe taabu kabisa.
Sina shida bro. Nashukuru sana mzee.
Poa bana, mambo mengine nitakujuza kwenye simu.
Sina mbaya mzee.
Baridi baridi si ngoja mimi gitaa.
Sasa hamna mbaya bwana.
Usijali, sikuangushi mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Baridi.
Bye.
Sasa kakaangu,
Niambie dadangu.
niko na niamua tu nikwambie.
Niambie dadangu, wala usijali.
Kwanza napenda nishukuru kwa wema wako ulionionyesha, umenitendea sana nzuri sana. Umenifanya nionekane mtu katika jamii.
Eh? Sema dadangu, usijali chochote unachojisikia kusema sema. Mimi ndo kaka yako ambao nimeamua nikusaidie. Kwa hiyo usihofu, wewe sema chochote.
Kaka, ni hivi, mimi ni mwanamke, nahisi nimezaliwa kwa sababu ya mwanamke. Nilikuwa napenda tu nibaki hapa hapa kwako.
Sasa kwani mbona toka siku ya kwanza nilikwambia kwamba hapa unaweza ukabakia tu mpaka utakapojisikia mwenyewe. Nimekwambia nakutafutia msingi nikupe ufanye biashara. Yaani sijakufukuza na wala siwezi kukufukuza wewe binadamu mwenzangu mwenye matatizo. Utakaa hapa mpaka utakapojisikia. Wala usijali kwa hilo.
Sio hivyo. Napenda ni mke wako. Mke wako wa ndoa, tuishi hapa siku zote maisha yetu. Tuishi wote.
Sikiliza dadangu, unajua nilishakuhadithia kuhusu huyu msichana anayeitwa John Shayo jinsi alivyonitenda mpaka nafsi yangu haitamani tena kuwa na mwanamke. Sasa lakini pia mimi nilikusaidia ili Mwenyezi Mungu anilipe. Sasa tukiingiza mambo haya, sidhani kama Mungu anaweza akanilipa fadhila. Ataona kama hawa wameshalipana wenyewe. Sasa kwa nini nisikae kwa ajili ya kutegemea fadhila za Mwenyezi Mungu? Yaani ina maana kuna kasoro yoyote, lakini pia nilikuwa nataka kesho na kesho kutwa Mungu anipe fadhila za kumsaidia mtu. Sio na maana na kusaidia ili baadaye itokee kwamba uwe hivyo. Mimi nimekusaidia kama binadamu uliyekuwa uko kwenye tabu na sasa uko na amani, na hivyo ndo nilivyokuwa nataka.
Nilikuwa naomba yani niendelee kukusaidia hivyo. Huna kasoro yoyote wala nini, lakini sasa tukishaingia huko naamini kesho na kesho kutwa sidhani kama Mungu atanipa zile fadhila za kumsaidia mtu.
Usijali kakaangu. Fadhila ndo kama hizo. Ukishaniona utakuwa mke wako, utaishi kama mke na mume. Kwa hiyo pia Mungu atakuwa amekulipa kwa sababu ya hili. Kwa sababu nao umesema uliteswa na mke wako. Kwa hiyo pia.
Unajua kwa jinsi nilivyoteseka na yule aelimishayo niliyekuambia jinsi alivyokuwa amenichanganya akili yangu, sijafikiria kabisa kuingia tena kwenye uhusiano. Dada yangu, hilo tutaendelea kulijadili wala usijali. Ngoja mimi kwa sababu nawahi kazini. Akiharibiki kitu napenda sana nikikuona unatabasamu. Sawa. Kwa basi ndio nilikuwa natoka hivyo. Haya, poa.
Niambie.
Sasa kwenye mtaa wenu hapa kuna mrembo mrembo fulani hivi, mgeni mgeni, mnene mnene, mrefu sio mrefu sana. Sawa?
Mrembo gani huyo tena?
Jamaa wake mrefu mrefu, ana macho makubwa hivi. Sawa? Sasa nadhani mtu wake. Sasa yule kama nishe kukuona naye. Kumbuka ile siku mlikuwa mnaenda dukani, sijui mlikuwa mnazungumza nini, nikakuona naye. Na ndio maana nilivyokuona naye nikasema kupitia wewe basi naweza nikampata kiurahisi sana.
Hilo tu au kuna kingine?
Yeah. Hapana.
Usijali. Kuhusu hilo limeisha.
Nimempenda sana. Yaani mrembo serious. Nimempenda sana. Nahitaji niwe naye. Nahitaji nimfanye kama mke wangu. Naomba kitu kimoja. Fanya mpango niwe naye. Mimi nakuamini wewe, ndio maana nimekufuata. Najua kila kitu namaliza. Yes.
Freshi, kazi yako nitaifanya. Kwa niachie mimi. Sawa.
Okay.
Mkono mtupu wa ilamu.
Sasa.
Kazi yako imeisha.
Naomba nitimizie.
Poa.
Sawa. Fresh, mimi nakuamini.
Baadaye.
Poa poa.
Mpenzi, unajua nina furaha sana. Yaani siamini kama sasa hivi naishi maisha. Maana kwa sasa naishi kwa amani.
Na mimi nafurahi kwa upendo wako na naomba asije akatokea yaliyojitokeza kwangu. Maanake nimeteseka, nimepoteza msaada mpaka nikaamua kuishi peke yangu. Kwa hiyo naomba usije ukayarudia yale yale.
Siwezi. Kwa sababu huko nilikotoka yule mwanaume sitaki hata kumkumbuka. Nilikuwa napigwa mimi, nanyanyaswa, natukanwa, nadhalilishwa. Kwa jinsi unavyonithamini na kunijali. Nimekufa moyo kwako.
Hata mimi unajua mwanamke yeyote ni ua, na ua lolote linahitaji kutunzwa. Hata kama una kitu basi jaribu kulipenda, kulitunza, kulimwagia maji ili likae vizuri. Kwa hiyo yani hapa labda tu nikatae kwa ufukara wangu, lakini swala la mahaba na mapenzi usiwe na wasiwasi.
Shoga poa, karibu.
Karibu yangu mambo. Asante, mzima.
Mimi mzima.
Umependeza.
Asante. Nimekuwa kazuri.
Kweli.
Poa kabisa.
Nikapitia shoga.
Hayupo katoka.
Karibu nikamsikilize. Kilichonileta mimi hapa shoga yangu. Sina maneno mengi sijaeleza kwa kirefu. Ila leo jioni nimekuja kutoka nyumbani.
Hata kusalimia
Nitakuwa nimesubiri sana.
Changamkia noti mama. Hapa mjini.
Haya matusi sasa.
Sio matusi shoga yangu, mimi siwezi nikakutukana. Usiniangushe shoga yangu, wewe ni mtoto wa kike, inabidi uchangamke hapa mjini hapa.
Hapana.
Kwanza hii nyumba unaishi haina hata haki ya kukaa, yaani ya kuishi wewe. Yule mwanaume shoga yangu ni ana hela, ana nyumba nzuri. Kwanza atakugharamia, utapendeza.
Hapana. Unajua mimi nampenda. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka wewe. Usaliti siwezi.
Najua huwezi, ila kwambie kitu, yule bwana ana gari, ana nyumba nzuri, kwanza hailingani hata na wewe. Uje uishi kwenye hichi kibanda cha kuku, unaacha yule mwenye gari. Hebu kwanza fikiria kwanza mara mbili.
Subiri kwanza. Kibanda cha kuku hapa kwangu, si ndio? Hapa ndo nimepapenda, si ndio? No, naishi hapa hapa na huyo huyo bwana wangu asiyeeleweka. Hapa hapa.
Nikwambie kitu mama,
Huyo wakoko anayeeleweka, kwa nini siko wewe?
hajanipenda mimi kakupenda wewe, na ndio maana nimekuja.
Na mimi sasa siko tayari, kamwambie.
Naomba nikuache ufikirie, mimi najua hauwezi niangusha.
Kwa hilo samahani, hata usijisumbue tena kurudi, sawa? Maana ni kitu ambacho hakitawezekana.
Najua kwa sababu hunifahamu na ndio maana unasema hivyo. Ila naomba fikiria. Alafu kesho nitakuja. Nitakuja kunipa jibu langu.
Sawa? Lakini
Karibuni dada zangu.
Asante za hapa.
Sasa huko. Karibuni, naona mnajiuliza kwamba huyu ni nani? Kwa hiyo ningependa ajitambulishe mwenyewe, ila hao ni sina haja ya kujitambulisha, unaona jinsi tulivyofanana. Kwa sababu kazaliwa mimi ndio huyo, nimetoka huyo ndio huyo. Kwa hiyo yeye ajitambulishe mwenyewe.
nilikuwa naomba ujitambulishe.
Haya, huyu ni mke wangu mtarajiwa, lakini kwa sasa ni kama mpenzi ambaye naishi naye hapa, na muda mfupi tu ilikuwa nije kuagea taarifa ndugu zangu, ili niwe mimi na ndugu wengine na hasa nyinyi ambao tumezaliwa pamoja, ili tuandae mpango wa harusi. Nataka nimuoe kabisa.
Kaka, umeamua kuoa tena?
Nimeamua sasa nitafanyeje?
Uhakika?
Kwa sababu yule niliyemwacha yule aelimishayo atalinga akinikuta kila siku niko peke yangu. Sasa nikaona nioe tu ili niweze na mimi kuwa na mtu, ili yeye atakaposikia kwamba nimeoa asije akaona kwamba yeye ni mzuri kuliko wanawake wote. Ndio maana nikaona nioe.
Kaka, isije kaa kama ile ya mwanzo.
Mimi nilikuwa nataka.